Waxaa magaalada Mandera maanta lagu qabtay xuska maalinta halyeeyada ee loo yaqaano Mashujaa Day oo guud ahaan dalka looga dabaaldego 20-ka bisha tobanaad ee sanad walba.
Platoon number 3 inaongozwa na Sergeant Mohamed Abdulkhair kutoka prison.
Munaasabadan oo lagu qabtay garoonka Mandera Stadium ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jiray mas'uuliyiinta dowladda ismaamulka iyo mas'uuliyiinta dowladda dhexe. Guddoomiyaha amniga dowladda dhexe ku matalo ismaamulka Mandera, James Jaja, ayaa ka hadlay heshiis nabadeed ay xalay kala saxiixdeen laba beelood oo wada degan ismaamulka. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale soo hadal qaaday nin xalay lagu dilay aagga deegaanka Goofa ee Asxaabitu ee waqooyiga ismaamulka Mandera, waxa uuna guddoomiyaha ku baaqay in aan la sameynin falcelin kale oo dil ah, asagoo carabka ku adkeeyay in dowladda ay soo qaban doonto shakhsiyaadkii ka dambeeyay dilkaas. Guddoomiyaha amniga ayaa tilmaamay in shakhsi dil uu geystay aan beeldhan dusha laga saarin, asagoo carabka ku dhuftay in ay jiraan dad maalgelinayo isku dhaca beelaha, isla markaana dowladda aysan marna aqbali doonin in dad ay ka faa'iidaystaan dagaal beeleedyada. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan beelaha deggan ismaamulka in ay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Wakati tulikubaliana kwamba vita itaachwa, nasikitika kwamba wakati tumemaliza hayo, kuna jambazi mmoja alienda tena akafanya mauaji. Jambazi moja. Nataka kuongea hivi, jambazi tutamchukulia kama jambazi, hatutachukulia jambazi kama jamii fulani. Wakati Mugare amefanya makosa, huyo ni jambazi. Wakati Degodia amefanya makosa, huyo ni jambazi. Ni kama vile tukiwa pande ya Down Kenya, wakati Mjaluo amefanya uhalifu, sio Wajaluo wamefanya, ni jambazi, anashikwa na kushtakiwa. Wakati Mgikuyu amefanya uhalifu, sio Wagikuyu wamefanya, huyo ni jambazi, anashikwa na kushtakiwa. I want to urge our fellow Degodias that whoever did that heinous act, we are pursuing him and we will arrest him and bring him to book. Na hiyo ni ile ambayo tunataka saa hii. Hakuna mambo ya watu kutaka kufaidi kwa kugonganisha jamii, na ni watu ambao wanafaidi hapo katikati. We are going to pursue that person, arrest that person, and if there is any sponsor of this conflict, we are also going to pursue those sponsors. We cannot allow people to benefit from conflict. We can't. Because sasa imeonekana ni kama mtu ana sponsor, watu wanapigana ndio viongozi wakuje wasuluhishe wafanye nini, na majambazi wanaachwa wakiendelea kutawala. That one must stop from here and from now. Tutawafuata na tutawashika na watashtakiwa na watawekwa mahali wanatakiwa kwa kuwe. Hatuwezi ruhusu tena mtu mmoja anaharibu inakuwa ni clan imeharibu. Na nataka kusema kwamba all the clans in Mandera lazima tushirikiane. Wete we ni Degodia, we ni Gare, we ni Murule, we ni Kona tribe na wale wengine, tushirikiane. Mhalifu akiharibu, mtoe huyo mharibu. Msifiche mharibu, mnasema ni clan ile ingine imetuchokoza. Hapana.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.